Tunayo vita ya madawa ya kulevya. Katika hili, tangu tarehe 1 Desemba mwaka huu mpaka tarehe ya jana tarehe 22, wamekamatwa watuhumiwa watano sugu ambao hawa kazi zao ni kuuza madawa ya kulevya hasa aina ya heroin. Kutwa pia na zaidi ya gramu 16 na watuhumiwa wengine 34 ambao kazi yao ni kujihusisha na kuuza kete na misokoto ya bangi wakiwa na jumla ya kilogramu 13 za bangi ambazo tayari zimewekwa katika mifumo ya kuvutwa, wamekamatwa. Gramu hizo 15, kilogramu 13 za bangi ambazo zimewekwa kwenye mifumo ya kuvutwa na gramu zake 301, watuhumiwa 34 wamekamatwa na wenyewe watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Jeshi la Polisi linaendelea na jitihada kubwa za kuhakikisha kwamba raia na wananchi katika jiji la Dar es Salaam wanashiriki kikamilifu katika shughuli za uzalishaji katika mazingira yasiyokuwa ya hofu. Mali zinazopatikana kihalali zinakuwa haziwezi kuibwa na mtu yoyote ambaye anashiriki kufanya makosa ya kijinai. Wote tunatambua kila mwaka tarehe 24 kuamkia 25 na tarehe 1, siku moja kabla ya tarehe 1 ya mwaka mpya, huwa kuna sherehe kubwa katika nchi hii. Sasa kuelekea sherehe za Krismasi, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limejipanga vizuri kusimamia mifumo ya kijeshi ya kiusalama ya kuzuia vitendo vya kihalifu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litahakikisha linafanya kila linaloweza kuhakikisha kwamba mifumo hii inatumika kuzuia vitendo vya kihalifu. Pamoja na mambo mengine, kamisheni yetu ya intelijensia kuendelea kufuatilia nyenendo mbalimbali za watu wanaohisiwa kujihusisha na vitendo vya kihalifu, kuwakamata, kuwahoji kabla ya matukio, lakini pia doria na misako maeneo ya baharini na nchi kavu, kwenye nyumba za ibada na nyumba zingine za kawaida zitaimarishwa, malengo kuhakikisha kwamba ibada hizi za Krismasi na mwaka mpya zinafanyika katika mazingira ya utulivu, mazingira ya amani, mazingira ambayo hayatoi hofu sehemu yoyote.